Na muda mfupi ambao tunaupata kwa kipindi hichi cha kuandaa timu, kwa sababu muda sio rafiki. Lakini tumejiandaa vizuri, tunafahamu kesho tunacheza mchezo wa aina gani, tunacheza timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wazuri na ina wachezaji wa kufanya matokeo, lakini na sisi tumejipanga kwa namna ambayo ya kuweza kukabiliana nao. Tunafahamu sisi salama, tuna pointi ambazo tunahitaji kuongeza na wenzetu wao wanahitaji kuwa juu zaidi. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa mchezo mmoja mkubwa sana, utakuwa na matumizi zote mbili, utakuwa ufundi zaidi, nguvu, ili kuona kila mmoja anaibuka na ushindi. Na ukiangalia mechi ya kwanza wameweza kutufunga goli 3 nyumbani kwao, na sisi tuna imani kuwa tunakuwa tuko nyumbani, tunataka kuwafurahisha wanachama wetu, wapenzi wetu pamoja na viongozi wetu. Kikubwa zaidi ni vijana kwenda kuwajibika kwa kile ambacho benchi la ufundi wameagizwa. Kiuhalisia mechi hii inahitaji kwetu sisi alama tatu muhimu sana. Kwa hiyo lazima wachezaji wapambane kuona wanazipata alama tatu. Usihofu kwa utacheza na timu ambayo inahitaji na matokeo, kwa sababu kama unavyojua ligi sasa hivi imebadilika, ligi imekuwa wa China anataka kuja juu na wajuu anataka kwenda juu. Kwa hivyo kote kuna competition kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama Mashujaa pamoja na vijana wangu na benchi langu la ufundi tumejiandaa kwa namna yote kukabiliana nao klabu ya Yanga Afrika.
Na mkocha, kwa matokeo ya mchezo uliopita wa Mashujaa mlifanikiwa kupata ushindi na kupanda kwenye msimamo wa ligi mpaka nafasi ya sita. Je, ni ipi mipango yako? Je, unataka kuwania kupata nafasi ile ya kufuzu kwenda kimataifa kwa ajili ya mafanikio zaidi ya timu, au ni upi mpango wako kwenye swala la mchezo huu? Namna gani una yani ile pressure ya mchezo huu kwa ajili ya kupata pointi za kufanikisha kupanda juu zaidi kwa ajili ya kufuzu kwenye kimataifa?
Lengo la kwanza ni kutafuta alama tatu. Alama tatu ndio zitatuweka wapi? Na maana tukipata hizo alama ndio itatufanya tunakwenda juu zaidi na inatufanya timu iwe salama katika ligi. Lakini cha mwanzo kabisa tunachogombania ni kupata alama tatu, kuona na sisi sasa yule alikuwa chini yetu na sisi tunamkimbia na walikuwa juu tunawafukuzia. Kwa hivyo kikubwa tunakwenda kwa tahadhari kubwa na kuzitafuta alama tatu. Hizi ndio zitakuwa zinaamua. Ina maana kila michezo tuliobakia, bila shaka tukipata hizo alama zote, nadhani swala lako litakuwa limejijibu, kwenda tukawemo katika kimataifa.
Bado coach, bado imani yako ni ile ile tu kwamba hawa Yanga tumewazoea tu kama timu zingine, kwa maana ya game ya kesho?
Yanga tunaheshimu, kwanza kuheshimu. Mimi nasema tunaheshimu. Ni mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwangu mimi si wageni sana. Najua ni timu inabadilika kila msimu, kwa hivyo maandalizi yangu ndio yanafanya mchezo uwe mzuri na maandalizi yangu ndio yatafanya mchezo uwe mbaya. Kwa hivyo nadhani maandalizi yetu yako vizuri na tutapambana na Yanga kadri ya uwezo wetu tutakavyokuwa, tuone mwisho wa dakika 90 nini kitaamulika.
Kocha, mchezo wa mwisho umecheza dhidi ya Pamba, palikuwa kuna hali ya majeruhi akina Amia. Mpaka sasa hivi vipi hali ya majeruhi katika kikosi chako?
Hali ya majeruhi inaendelea vizuri, na inaendelea vizuri, lakini kila siku zikienda wanazidi kuimarika. Nadhani kikubwa zaidi tunasikiliza madaktari wetu, kama wataturuhusu, wataona hali zao zimetengemaa vizuri, basi wanaweza kuwa sehemu ya mchezo. Lakini nasema kuwa tumemkosa Ame, tumepata matokeo, na anakuwepo Ame tunapata matokeo. Kwa hivyo kikosi kipana, yote anaweza kucheza na akatekeleza kile ambacho tumemtuma.
Wachezaji wa Yanga bana wanaonekana kuwa na mashaka na nyie, hasa mkiwa Kigoma, na wao wanatazama hivyo kwamba tupo kwetu, hata kama angekuwa Barcelona atakufa.
Kwa kweli timu yote inapokwenda ugenini, maanake wanajua timu itakuwa ina power. Power yenyewe kikubwa zaidi watu wa nyumbani wanataka kuona timu yao inafanya vizuri, lakini na wachezaji wenyewe wanataka kuona wapenzi wao wanawafurahisha vizuri. Kwa hiyo ndio maana michezo kama hii inakuwa ni mchezo ambao inakuwa inaleta hamasa kwa timu za nyumbani. Kwa hiyo mimi na imani kuwa haijalishi kuwa Yanga inakuja nyumbani, wanaweza kufanya kitu na wanaweza kufanikiwa na wanaweza kukosea, kwa sababu muhimu ni maandalizi ya timu hizi mbili. Tumejiandaa vizuri kucheza na Yanga na tumejiandaa kufanya linalowezekana, tuone tunawadhibiti kwa namna yote. Kwa hiyo nasema kuwa na wao wakifika kusema maana yake wanakuwa na wao wanatuheshimu. Kwa hiyo na sisi tunawaheshimu na wao wanatuheshimu.
La mwisho kwangu, kuna namna umeongea kisaikolojia sasa kwa wachezaji, kwa sababu ni sehemu yako ya kuhakikisha wanakuwa sawa, hasa kwa game ya kesho, ambao moja utofauti mkubwa ni kwamba Usishangae washabiki wengi wakawa wanaishabikia Yanga japo ni nyumbani kwa Mashujaa, na pengine Mashujaa hawajazoea hilo kuzomewa hapa. Kisaikolojia umewaweka sawa au itakapokuwa?
Kwa sasa hivi kwa timu yetu kwa kipindi ambacho tunapitia hichi cha mpito, kikubwa zaidi tunatumia sana saikolojia kuwatuliza wachezaji wetu, na vizuri wachezaji wangu mimi wengi wamepitia katika misukosuko kama hii. Kwa hivyo wengi nao wanajua ni jambo la kawaida kwao, linaweza likawatokezea. Kikweli tunafahamu mchezo wa Yanga na Simba unapokuja katika mikoa mingine wa Mashujaa wanakuwa wachache. Kwa hiyo tuna imani nao wanajua kama wakishinda manake watawapata wengi, watarudi huku kwa wakati ule, lakini kwa wakati wa mchezo manake wengi wanakimbia. Lakini tunapatikana matokeo mimi na siku ya pili yule wa Yanga alikwenda kwa muda mfupi atarudi tena kuja Mashujaa. Kwa hiyo hicho nao wanakitambua, nadhani kesho watapambana kuhakikisha wanapata hizo alama tatu. Lakini isitoshe hatuangalii sana hayo, sisi tunachohitaji kwanza kuwapata zile alama, kujiweka salama katika ligi kuu, ndio kitu ambacho tunawania zaidi.
Okay. Asante.
Na miguu ya kina Azizi, Pacome, Chama na wote unaowajua wenye majina Yanga, kuna namna inawapa pressure nyie au mnaona mko tayari?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama siku ya leo na tuko vizuri kujiandaa katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Yanga, kwa sababu mechi iliyoisha imeisha. Kilichobaki ni walimu wameangalia mechi iliyoisha, wamerekebisha kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kusema kwamba tunaogopa majina ni uongo, kwa sababu ni wachezaji ambao tunakutana nao kila kukicha. Ukimwogopa mchezaji jina wakati upo naye kwenye ligi, hutaweza kucheza mpira. Kwa tunachoamini sisi tumejiimarisha vizuri, tumewasikiliza walimu wetu kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kikubwa zaidi ni kuomba washabiki wetu. Naamini kwamba tutakuwa na washabiki wachache, kwa sababu asilimia kubwa washabiki tutakuwa nao ni wale mashabiki wa Simba. Watakuwa upande wetu na wana Kigoma wachache watakuwa upande wetu, ila waamini kwamba hii ndio timu yao. Hamna timu nyingine Kigoma zaidi yao. Kwa waje kutusapoti, sisi tupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kuilinda Kigoma, kuiheshimisha Mashujaa.
Emmanuel Joseph Martin, unakwenda kukutana na timu ambayo umewahi kupita huko kipindi cha nyuma. Bila shaka mechi za namna hii na maandalizi yake unazifahamu kwenye pande zote. Ukiwa Young Africans unajua anapokwenda kucheza mechi za namna hii, unajua namna ambavyo wanajiandaa. Ukiwa Mashujaa na timu nyingine ambazo umewahi kukutana na mechi za namna hii, unajua namna ambavyo mnakwenda kujiandaa. Ni timu ambayo wakati mwingine unaweza kutengeneza kosa dogo au nusu kosa, wao wakalifanya kuwa kosa kamili likawanufaisha. Mnajitahadhari kwa namna gani kama wachezaji?
Sisi hayo yote walimu wamewafanyia kazi, kwa maana ukicheza na timu kubwa kosa moja ndio wanakuhukumu kupata goli. Kwa hiyo mnachotakiwa kuwa makini muda wote wa mchezo ili msiweze kufanya hayo makosa, usiweze kupata goli. Na katika mpira timu yoyote huwezi kucheza asilimia 90 usifanye kosa, sio sisi wala sio wao. Lakini kubwa zaidi ni kuamini kwamba lazima tuwe makini muda wote ili tusiweze kuwapa wao nafasi ya kutuadhibu.
Martin, nyie kama wachezaji mnapokuwa kwenye kambi yenu mnakuwa na pressure kiasi gani kuelekea katika mchezo wa Yanga? Tunajua klabu ya Yanga ni klabu ambayo mnapofanya makosa mechi inakuadhibu. Yaani nyie kama wachezaji mnajipanga vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji hatuna pressure, kwa sababu hatuna pressure, tushacheza mechi nyingi, tumeshapoteza, tumeshapata matokeo. Kienda hamna mechi rahisi kama kukutana na timu kubwa, na kwa hamna mechi ngumu kama kukutana na sisi wenzetu. Tuna imani kwa sababu wale wakubwa wanapocheza nao wao wanacheza sana kwenye pesa, nafasi, lakini kucheza na timu ndogo ni muda wa kukutana muda wote. Kwa hiyo ni mechi rahisi sana, na ndio maana ukifanya makosa kidogo wanakuhukumu. Kwa hiyo sisi hatuna pressure na wao, ila tutawaheshimu kama timu kubwa, tunawaheshimu kama timu kubwa.
Hapo katikati mlipitia hali ndogo, mmekuja kupata matokeo juzi dhidi ya Pamba. Mpaka sasa hivi baadhi ya mashabiki kuna wengi walikuwa wakikata tamaa dhidi ya Mashujaa. Mnaahidi lipi mashabiki kuelekea katika mchezo wa kesho?
Huu ndo mpira. Mpira siku zote ni kama barabara, kuna kupanda na kushuka. Tulikosa matokeo, tumepata matokeo, mashabiki wetu wasituache. Waamini kabisa kwamba wao ndo wazazi, sisi ndo watoto. Kwa hiyo mtoto wako hawezi kumkataa. Wazidi kutusapoti kupata matokeo ili timu tuiweke sehemu salama.
Okay, asante sana.